Za ntarumikwa, za ntarumikwa yemwe za FLN zirarutabaye. Reka zivuga imyato zirabikwiriye zirakarama. Uti ndi igitatira cya Mutabazi nyamucumitira kwica Imana igakinga zisiga amaganya mu maguru y'ababisha. Gumaye! Amakuru y'urugamba abagereho baturage b'u Rwanda nimukomere turabatabaye. FLN we wifitiye ingabo ntizitinya aho rukomeye ziracana ikego.
Hamujambo wapenzi wasikilizaji, mahali popote pale mulipo katika kila pande zote ine za dunia, munapoendelea kutufuatilia kupitia kwenye mtandao wetu wa TWAJE INTARUMIKWA za FLN. Hebu kwanza niwakumbushe kwamba huyu ni mtandao wetu wa YouTube ambao unawaletea habari na vipindi mbalimbali kuhusu michakato, shughuli na mipango yote ya FLN Intarumikwa kwenye mapambano kati yao na jeshi la Rwanda RDF, mapambano ambayo anaendelea kutimua vumbi jimboni kusini na magharibi mwa Rwanda. Nina matumaini kwamba munaendelea kufuata vipindi vyetu vinavyoajia kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube. Kama nilivyowaambia, ni mtandao ambao unawaletea habari zote kuhusu kikosi cha FLN Intarumikwa na ikiwemo pia habari tofauti zilizopewa nafasi katika magazeti kuhusu Rwanda. Ndani ya studio zetu si wengine ni Irumva Diane, nashirikiana na mwenzangu Asifiwe Marijan. Ni sisi wawili ambao tumekuandalia kipindi cha leo. Karibu tuwe sote hadi tamati. Lakini kabla ya kuendelea na kipindi chetu cha leo, kwanza tunaomba kumuradi kwa sababu ya shida tofauti ikiwemo shida ya umeme na hali ya hewa. Hizi shida zote zimesababisha kusimama kwa vipindi vyetu kwa muda wa siku chache, na tunawashukuru sana kwa uvumilivu wenu wakati ambapo tulipokuwa na shida hizo kutoka kwa ukosekanaji wa vifaa vya umeme tulivyokuwa navyo. Baadhi tuliyokuandalia leo ni kwamba FLN Intarumikwa wanakanusha habari zilizotangazwa na Meja Frank Mugisha kwamba FLN wanashirikiana na FDLR FOCA kwa kupambana na RDF jimboni kusini mwa Rwanda. Ndiyo maana kuhusu haya yote na mengine ndani studio zetu tuko naye leo Kapiteni Rambo na Steven Tambula, na ndiye mgeni wetu wa leo ili awezi kutupa ufafanuzi kuhusu swali hili. Bwana Kapiteni Steven Tambula, karibuni katika studio zetu.
Asante sana kwa kunialika leo, na ningependa kwanza kuwasalimu ninyi watangazaji wote. Nataka pia salamu zangu ziwafikie Wanyarwanda wote kwa ujumla, wale ambao wanaendelea kutupa nguvu zao na kutuunga mkono kwenye mapambano, nikiwaambia kwamba vijana wao kutoka FLN wanawasalimia sana, nikiwakumbusha kwamba vijana wa FLN wanaendelea kuwaambia kwamba wako kazini na wanaendelea kujituma na hawatarudi nyuma kamwe hadi wapate uhuru wao na ukombozi wa Wanyarwanda upatikane. Hilo ndilo lengo lao.
Bwana Kapteni Steven, katika siku ambazo zimepita tumewahi kusikia tena Meja Frank Mugisha kwa mara nyingine tena akijaribu kubadili sura yake na kujifanya kama mwana kondoo, akitaka kuonyesha sura na roho safi kwa Wanyarwanda wa Kongo na Burundi, lakini kwa lengo moja la kujificha na kutaka kuingia katika shughuli zao. Sasa tungependa kwanza kukupa nafasi utupe mengi zaidi na utuelezee huyu Meja Frank Mugisha ni mtu gani?
Asante sana kwa swali hilo. Kwanza huyu Meja Frank Mugisha ni mmoja kati ya maafisa wakuu katika jeshi la Rwanda RDF. Alijulikana sana katika Operation Hibu. Huyu alikuwa katika kundi la wanajeshi wa Rwanda ambao walikuja kusaka na kuua Wanyarwanda ambao walikuwa katika makambi ya wakimbizi nchini DRC. Alitumwa na Kagame kupitia kundi lake linaloungwa na wanajeshi ama wauaji wa RDF, kundi hilo la Department of Military Intelligence ndipo yupo Meja Frank Mugisha. Tena ni mtu ambaye alijulikana kupitia mitandao tofauti ya kijamii, lakini kwa mara ya kwanza alikuwa naongea na aliyekuwa mwanahabari wetu Madame Chantal Mutega kabla ya kufutwa kazini na kupigwa marufuku kutoka chama cha CNRD Ubwiyunge FLN. Sasa wakati huu huyu mwandishi wa habari anatumika kazi pamoja na aliyekuwa kiongozi mkuu wa jeshi la FLN-Intarumikwa Habimana Hamada. Kumbuka kwamba huyu naye alifukuzwa mara moja baada ya kugundua kwamba anashirikiana na adui. Ndio maana katika mahojiano yao Meja Frank Mugisha na Madame Mutega walikuwa wakimsifu. Jambo lingine la kushangaza, huyu Meja Frank Mugisha katika mahojiano yake ya mwanzo na Mutega alikuja kileleni akisifu na kupongeza sana chama cha CNRD FLN na kuharibu chama chake, chama cha moyo cha RPF na kundi lake tena la ujasusi DMI. Alifanya haya yote ili watu wamupe na fursa ili awe mtu wa kuaminiwa, yani wamwamini kweli kwamba yeye ni mmoja kati ya Wanyarwanda wanaopigania uhuru na mabadiliko nchini. Hata wakati huo alisema kwamba alikuwa na bunduki mbili za kuzuia ndege. Hizi bunduki alikuwa anadanganya kwamba alikuwa nazo wakati alipotoroka kutoka RPF. Kwa hivyo akawataka wampe askari wa FLN ili wamsaidie kwenda kufichua bunduki hizo katika mahala alipozificha, lakini ilikuwa njia moja ya kutaka kuwakamata au kuwaua. Wakati huo mkuu wa jeshi la FLN General Jeva Antoine alikuwa anamfuata kwa karibu katika mazungumzo yake na kujua kwamba taarifa hizo ni uongo, tena ni mbinu zilikuwa zinatumiwa na RPF, zinazotumiwa na RPF tena. Ndipo sasa mkuu wa FLN ilimfanya kuwa na mashaka na kumfanya amfuate mtu huyu kwa njia ya uchunguzi, upelelezi na ujasusi mkubwa, na baadaye akagundua kuwa Meja Frank Mugisha alikuwa amejificha na Meja Kubwayo Peter na ruteni wa ujasusi wa Rwanda aliyefungwa Burundi aitwaye Rutabairu Erike, kwa sababu walikuwa wakipanga kugawanya vikosi vya FLN. Kisha General Jeva Antoine alichukua hatua kali sana katika mawasiliano. Kwa hiyo wakapoteza njia ya kuelekea katika FLN na kuikata. Hapo ndipo alipotangazwa kwa kila mtu, hasa Intwarane, kwamba Meja Frank ni adui aliyejificha kati yenu, kwamba watu wawe macho na kila mtu awe makini. Ingawa wakati huo kulikuwa na baadhi ya Wanyarwanda ambao hawakuelewa vizuri, lakini baadaye waliwahi kutambua kwamba kila alichowaahidi. Hapo ndipo alipotangaza kwa kila mtu, hasa Intwarane, kwamba Meja Frank ni adui aliyejificha, kwamba watu wawe macho na kila mtu awe makini. Ingawa wakati huo kulikuwa na baadhi ya Wanyarwanda ambao hawakuelewa vizuri, lakini baadaye waliwahi kutambua kwamba kile alichowaahidi ni muujiza katika vita na kuanzishwa kwa jeshi ambalo litaikomboa Rwanda kwa muda mfupi ulikuwa ujanja, ili aweze kuona mapato ya tumbo la uzazi, kwa sababu pesa walizompa ziliishia kuhesabiwa na kuwatukana. Hiyo ndiyo unayojiita engineer the girl of the month au fundi wa vita, lakini kimdomo.
Huelezi alipata wapi ufundi huu kutoka duniani. Mambo yake ni ya muda mrefu, lakini kufuatia mazungumzo ambayo General Jeva alifanya alipojibu mahojiano ambayo Major Frank Mugisha alifanya na Waziri Mkuu Ntagara, mara moja unamfahamu Major Frank Mugisha. Kwa kifupi naweza kusema kwamba huyu ndiye Major Frank Mugisha na kila mtu anaweza kumtambua kiurahisi. Asante.
Sasa Bwana Kapteni Steven Tambura, katika kikosi cha FLN ndiyo mumetuambia kwamba mulishamtambua kwamba ni adui wenu mkubwa. Je, kama inawezekana munaweza kutuambia baadhi ya ishara ambayo adui anatumikisha katika siku hizi ili kila mtu aweze kumtambua adui yeyote?
Asante sana. Lakini wale wenye sura au ngozi nyeupe ama wazungu kwa raha zako walisema kuwa njano zote siyo dhahabu. Kwa hiyo lugha nzuri siyo kweli, kwa sababu nyoka aliyemdanganya Hawa alimwambia na ulimi mzuri sana ili kufikia mpango wa kumuua, lakini kumbuka kwamba na Mungu alikuwa amewaambia nini kilikuwa kibaya. Jambo la kwanza ni kuwa makini na mtu kabla ya kugeuka kutoka kwake, na kwanza kujua huyu ni nani, anafanya kazi gani na nani tena, alitoka wapi, kuna nini huko. Fuata kwa makini anachosema na anachofanya, kama vile anaposema kwamba FLN Ntarumikwa wanafanya kazi na Red Tabara, na juzi FLN Ntarumikwa alikuwa akipigana na Red Tabara pamoja na Hamada. Anafikiri kwamba ningewadanganya wazee. Je, atawadanganya wale ambapo wako Kirembwe huko Kivu Kaskazini? Sasa dunia imegeuka kuwa doti. Ukimwita mtu wa Kirembwe utatambua kuwa kwamba anachosema Major Frank Mugisha ni uongo. Kwa hiyo FLN Ntarumikwa kumfukuza Hamada Habimana inamaanisha ukweli kwamba Hamada alikuwa na ushirikiano mkubwa kazini na Red Tabara na kuua baadhi ya vikosi vya FLN huko Rubumba, ikiwemo Second Lieutenant Ngweshi mwaka 2020. Kwa hivyo adui katika mambo yake huleta mchanganyiko, ni kama vile tunavyosema kama ni kuleta kizaazaa katika vichwa vya watu. Ukimfuatilia kwa makini na unaona anachanganya watu, unajua ni adui. Makadirio mengine ni kusema kwamba wanachokusudia kufanya ni kuwawekea wengine ili kupotosha umma. Unasikia kwamba FLN Ntarumikwa itashambulia Uvira na Bukavu, ambayo ina maana kwamba hivi ndivyo Kigali anampeleka, lakini anataka kushambulia, na wangewalaumu wengine ili Wakongo waweze kuelekeza macho yao mahali ambapo shida haipo. Rwanda mmoja alisema kwamba hadanganyiki na mwizi, lakini amefichwa mahali anapojificha. Baada ya yote, Meja Frank Mugisha hangetoa taarifa ili mashirika ya uchunguzi yaangalie ili kujua kama ni kweli au si ukweli, kwa sababu uchunguzi wa kitaifa sio mtoto ambaye atasema uongo kama unavyoona. Hata Wanyarwanda wa zamani waliambiwa kwamba ikiwa mfalume hangekuwapo mvua haitanyesha. Ikiwa ndivyo, wamekosea, wanajidanganya kwa sababu ukimya wa Wanyarwanda hauoni ukweli au kuteseka. Rwanda mmoja alimuita mtoto wake Sekambabaye, anacheka lakini na huzuni, yeye yuko na huzuni moyoni, hata akiwa katika hali ya simanzi utamwona akicheka.
Bwana Kapteni Tambura, katika vipindi vyake siku zilizopita, yaani vipindi vyake vya mwisho, Meja Frank Mugisha walidanganya kwamba watoto wa General Jeva walikuwa shuleni kwa mpango wa Kigali na wakipata mahitaji yote kwa serikali ya Rwanda, lakini hakutaja shule.
ambapo wanasomea, lakini kulikuwa na habari zingine ambazo zikionyesha ukweli kwamba hao watoto walikuwa gerezani kipindi cha miaka 4 na mama, yaani mke wa General Jeva, bila uchunguzi na faili yoyote. Tena walikuwa hawajafikia kwenye kiwango cha umri wa miaka ya kukua gerezani. Na sasa hivi yeye yuko nasambaratisha habari mbovu akisema kwamba kwa chama tawala cha RPF. Na sasa hivi yeye yuko nasambaratisha habari mbovu akisema kwamba kwa chama tawala cha RPF kilimfanya mkewe amununue. Unasemaje kuhusu jambo hilo?
Katika mahojiano ya mwisho tulikuelezea jinsi mke wa General Jeva na watoto wake Mungu alivyookoa kutoka kwenye makucha ya simba, jambo ambalo wengi hawaelewi hadi sasa. Ndivyo Frank Mugisha anavyosema na kusema uongo. Sasa alikokimbilia RPF na DMI pia wanamsaka na inamfuata kwa hamu, ili huenda akafukuzwa na akarudishwa Rwanda. Wanatumia mbinu zote, lakini Mungu ndiye Mwokozi, anachukia dhuluma. RPF kawaida yao ni kutumia uongo na uwagaji tu. Jambo la kushangaza ni kwamba ulipofika Mutobo ulikuta wameandika kuwa mke wa General Jeva ni koporo. Ukiwauliza wale walioishi Kongo katika kambi ya wakimbizi, watakuambia kwamba hajawahi kufika sehemu moja ambapo panafanyiwa mazoezi na mafunzo ya kijeshi. Kwa hivyo alifanya kazi wapi? Lakini walimfanya kuwa askari ambaye hakuwa wako kamwe, ili waone jinsi walivyofungwa na kutengwa na wazazi wengine wa Nyarushishi, kambi ya wakimbizi wa Rwanda waliosakwa na kukamatiwa nchini Kongo. Haya yote ni uongo wa adui, lakini ukweli haufi hata ukizikwa ili ufufuliwe.
Hayo ndiyo mambo ya kweli Bwana Kapiteni Steven Tambura, na ukweli haufi kabisa. Kwa hiyo uliwaambia watu kuwa Meji Frank ni adui, na watu wanamsikilizaje na wanapokeaje vipindi vyake akimtukana RPF?
Asante. Ingawa sisi ndiyo tulimgundua hapo awali, lakini wengine wengi wanajua kuwa yeye ni adui mbaya. Pia yeye alijieleza ni nani. Sikiliza sauti hii kutoka kwake mwenyewe.
Ndi inyenzi nkaba n'Inkotanyi, ndi inyenzi nkaba n'Inkotanyi,
Mimi ni Mende tena Inkotanyi. Mimi ni Mende tena Inkotanyi.
sinteze no kuzahinduka. N'uyu munsi ndacyari Inkotanyi y'amarere, sinagambanira Kagame rwose.
Sitabadilika kamwe, na sasa niko Inkotanyi ya damu na milele siwezi kumsaliti Kagame kabisa.
Nta n'ubwenge mugira.
Ninyi hamufikiri, hamuna ubongo, ninyi muko rofa.
Kagame we, FPR we, sinkurwanya rwose, sinzanakurwanya, sindwanya Kagame, sindwanya FPR, sinzanamurwanya.
Bwana Kagame, RPF yangu, mimi si mpinzani wa Kagame na sitakuwa mpinzani wake kamwe au wa RPF.
Ndabyivugiye mbikuye ku mutima, ndahiye n'izina ry'Imana yo mu ijuru, nintatira iyi Ndahiro Imana izabimpanire, sinzamisha amasasu ku butaka bw'u Rwanda.
Ni mimi niko nasema haya. Haya yote yanatoka ndani moyoni mwangu. Natoa shahada yangu. Haki ya Mungu nikifanya kinyume na shahada hii, Mungu ndiye atanihukumia adhabu.
Nimunayitangiza izajya azajya basanga aho muri irangirireyo. Mubimenye rero, Frank ni inyenzi kandi akaba Inkotanyi.
Sitarusha hata risasi moja kwenye ardhi ya Rwanda. Na ninyi mkijaribu kuanzisha vita kwenye ardhi ya Rwanda, ningependa iwarudishiwe hiyo vita, irudie kwenu mulipo.
Amasasu ku butaka bw'u Rwanda.
Mimi ni Inkotanyi, nirudie tena, mimi ni Inkotanyi.
Nimunayitangiza izajya azajya basanga aho muri irangirireyo. Mubimenye rero, Frank ni inyenzi kandi akaba Inkotanyi.
Na kutukana RPF hakuonyeshi kuwa wewe si mwanachama wa RPF au DMI. Mtu anapewa mission na anafungwa na anapigwa katika RPF. Kwa hiyo kuhusiana na kutukana RPF, utafuata wale wanaozungumzia habari za RPF zinazojulikana. Hivyo hiyo haina maana, kwa sababu katika uchunguzi au upelelezi inaruhusiwa kutoa taarifa za kawaida kwa lengo la kutoa taarifa ambazo hazijulikani kwa mtu. Kwa njia hii, mtu ambaye hajasoma uchunguzi mara moja anasema kwamba nimeona mtu anayepinga RPF, lakini anataka kupata taarifa wanazokosa. Muonekano wake hauui kumwangika, na ndiyo maana tumeona kwamba ni muhimu kwa makala hii pia kusimuliwa katika lugha ya Kiswahili ili hata Wakongomani ama Wakongo wanaozungumza na Meja Frank Mugisha wagundue ujanja wake kama ule wa sungura. Nina imani kwamba watatambua yeye ni mtu gani, hivi punde watamtambua.
Naam, wapenzi wasikilizaji, hapa ndipo tunatia kikomo kwa kipindi chetu, lakini kabla ya kuachana, hebu tumshukuru tena mgeni wetu Bwana Kapteni Steven Tambura,
Na mimi nawashukuru pia, nawashukuru sana kwa kazi nzuri, kazi nzito tena ya ziada mnafanya kila siku. Nawatakia tena kila laheri za mwaka mpya wa 24.
tukimutakia kila laheri na tuna imani kwamba ikibidi tena takuja bila shaka. Hebu tuwakumbushe kwamba kulikuwa tunazungumuza habari kuhusu kikosi cha FLN-Intarumikwa na ikiwemo pia habari tofauti zilizopewa nafasi katika magazeti kuhusu Rwanda, ikiwemo kukanushwa kwa habari zilizotangazwa na Meja Frank Mugisha kwamba FLN wanashirikiana na FDLR FOCA kwa kupambana na RDF jimboni kusini mwa Rwanda. Sasa wapenzi wasikilizaji, hapa ndipo tunamalizia kipindi chetu cha leo, na mimi na mulikuwa nasi Asifwe Marijan pamoja na Irumva Diane. Asante kukuwa nasi sote, tukutane tena siku zijazo, Mungu akitujalia. Kwaherini.
Niwe wifitiye ingabo ntizitinya, aho rukomeye zihacana ikekwe. Irya Nyungwe Gatunda na Nyaruguru bazababwira. FLN we wifitiye ingabo ntizitinya, aho rukomeye zihacana ikekwe. Bweyeye no kubatwa na Nyabimata tuvuga ibigwi. FLN we wifitiye ingabo ntizitinya, aho rukomeye zihacana ikekwe. Kagame urahagana.